Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba ndugu akigombana, we shika zako jembe alafu nenda ukalime, alafu waache na mambo yao, kwa sababu unaweza ukazungumza jambo alafu ukajikuta baadaye wote wamekurudia wewe mwenyewe, alafu umebaki peke yako, alafu wenyewe maisha yanaendelea kama kawaida. Ndivyo ambavyo imekuwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na QBOY Msafi rasmi ama final sasa tena meza moja ama pamoja watakuwepo, na tafahamu hapa imekuwaje ama ni kitu gani ambacho kimetokea, nitakufahamisha. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi na mastori mengine kibao ambayo yapo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo una turn on notification, kwa maana ya kubonyeza alama ya kengele ili uwe unafikiwa nazo kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha, ama unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu what's going on, what's trending. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, Diamond Platnumz, QBOY Msafi final pamoja tena, na ndio maana nikaanza kwa kusema kwamba kuna zile methali ambazo zilikuwa zikitumika kwamba ndugu akigombana basi wewe shika jembe nenda kalime ama ondoka kabisa, alafu uache, kwa sababu huwezi kujua ni kitu gani ambacho kitatokea kwa wakati gani. Kila mtu anafahamu kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na QBOY Msafi ambavyo walikuwaga karibu kipindi cha nyuma, lakini baadaye kuna vitu ambavyo vilikuja vikatokea na vikawafanya wao kutokuwa na ukaribu na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea, kwa maana kwamba baada ya hapo QBOY Msafi aliendelea na mishemishe zake ama aliendelea na kazi zake na akaondoka WCB. Kama ambavyo wanafahamu, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo WCB mwanzoni mwanzoni kabisa baada ya Diamond Platnumz alipokuwa ameanza kushika hatamu ama alivyoanza kuwa maarufu zaidi. QBOY Msafi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni mwanafamilia wa WCB, na alikuwa anatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anaonekana na muonekano mzuri, kwa maana ya kuweza kudesign nguo, mavazi na vitu vingine kama hivyo, videos chupa kali, Diamond Platnumz yavaeje na mambo mazuri ambayo alikuwa anayafanya. Lakini baadaye kwa sababu ambazo zilitokea ama kile ambacho kilisababisha, ilibidi waweze kuachana ama kila mtu aweze kutafuta njia yake, na akaondoka zake akaenda kufanya mishemishe sehemu nyingine. Na mara kadhaa QBOY aliwahi kuhojiwa kwenye interviews mbalimbali na akajaribu kuweza kuzungumza ama kushare na mashabiki vile ambavyo ilikuwa, na alijaribu kuweza kumwomba msamaha Diamond Platnumz na yeye kuweza kumsamehe ili waweze kuendelea ama aweze kurudi WCB na vitu vingine kama hivyo, lakini nafikiri ilishindikana ama haikuweza kufanikiwa kuhusiana na hilo. Na uongozi pia ulishawahi kuzungumzia kwamba tu ni masuala ya kinidhamu ambayo yalisababisha wao kuweza kuachana na mtu mzima QBOY Msafi ambaye sasa hivi nafikiri angekuwa yuko mbali zaidi ama angekuwa amefanikiwa zaidi. Na naamini kabisa kwamba hustling ambazo anazifanya pia zinampush ama anafanikisha mambo yake kibao, lakini sasa hivi nafikiri angekuwa zaidi ya pale ambako amefikia kwa sasa, kwa sababu tu yani ukishakuwa WCB unafahamu vile ambavyo inakuwa ama mambo ambavyo yamekuwa yanakwenda. Tunaona kila mtu ana shine ama watu ambao wako WCB the way ambavyo wamekuwa waki shine na wamefanya vizuri ama wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Kwa mfano kama wasanii wao ambao wako pale wanafanya vizuri na kila mtu anaelewa kile ambacho kinafanyika. Sasa Diamond Platnumz kwenye kutambua hili ametengeneza ni kama kurudi nyumbani hivi ama kwenda zake kwao, na hii ni show ambayo anaenda kuifanya pande za Kigoma ambayo ameipa jina la Tukutane Kwenye Train. Na show ambayo itakuwepo na watu tofauti tofauti ambao watahudhuria kwenye tamasha hilo ama kwenye show hiyo, na watu wengi ambao wamekuwa mentioned ama watu ambao Diamond Platnumz amewataja kwamba wataungana naye siku hiyo, na wanaonekana ni watu wengi ama asilimia kubwa ya watu wengi ni wale ambao walikuwa na mchango ama wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye career yake ya muziki mpaka hapo alipofikia mafanikio kibao ambayo ameweza kuyapata kupitia industry ya muziki wa kizazi kipya. Miongoni ni pamoja na Bob Junior ambaye anatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye career ya Diamond Platnumz, na mwenyewe amekiri ama aliweka wazi kuhusiana na mtu mzima Bob Junior, na akasema kwamba thamani yako kwangu ni milele, haitofutika na labda Diamond mwingine, lakini Diamond Platnumz huyu bila wewe asingekuwepo. Asante sana kwa mchango wako mkubwa kwangu. Kigoma inakusubiri ikupe shukrani ya dhati, Bob Junior TZ. Kwa hiyo watu ambao wako mentioned wengi ni wale ambao wanatajwa kwamba wamekuwa na mchango mkubwa kwenye tasnia ama kwenye career ya Diamond Platnumz. Sasa meza moja final ama hatimaye Diamond Platnumz pamoja na QBOY Msafi wameamua kuweza kumaliza ama kile ambacho kilikuwepo sasa nafikiri ndo kimefikia mwisho wake, na atakuwepo pia kwenye show hiyo ama atakutana pia na Diamond Platnumz kwenye train siku hiyo ya Kigoma kama ambavyo imekuwa ikitangazwa ama kama ambavyo ali address Diamond Platnumz. Na QBOY kama ambavyo nimekuambia anatajwa pia ni miongoni mwa watu ambao pia walikuwa na mchango ama walichangia pia kwa mafanikio ya Diamond Platnumz wakati ameanza kutoboa ama ameanza kueleweka kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha hilo, Diamond Platnumz ameweka wazi kuhusiana na QBOY Msafi na kukutana naye tena, na ameandika kwamba mambo ya kidunia hayawezi vunja udugu wetu, we will remain brothers for life. Mchango wako ni mkubwa na milele nitauthamini. Kigoma inakusubiri ikupe shukrani za dhati Maniga Q. Then akamention QBOY Msafi _TZ, kupendeza kuanzia kwenye treni hadi kwenye stage. Hashtag WCB for life. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ameandika Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ishu yake yeye pamoja na mtu mzima QBOY Msafi kwa kipindi kirefu ama kwa muda mrefu sana, na vitu vingi sana pia ambavyo vilikuwa vikizungumzwa kati ya yeye pamoja na mtu mzima QBOY Msafi. Na leo Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi na kusema kwamba mambo ya duniani hayawezi kuweza kuvunja udugu ambao wanao kati ya yeye pamoja na mtu mzima QBOY Msafi, na wataendelea kubakia kuwa marafiki ama kuwa washikaji wa karibu, yani brothers. Na Diamond amekubali na kukiri wazi kwamba jamaa ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye career yake, na amekiri kwamba hatomsahau pia milele. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea ama issue ambayo imetokea, na nikaona pia ni fresh pia uweze kufahamu what's going on kuhusiana na QBOY Msafi pamoja na Diamond Platnumz moja kwa moja, ama watakuwa live na watakutana face to face. Inawezekana baada ya kipindi kirefu hivi ama baada ya kitambo sasa wanaenda kukutana tena kwenye show hiyo ambayo inaenda kufanyika Kigoma. Kwa hiyo ni hayo ambayo yanaendelea, wapo wengi sana, mtu kama Kifesi pia Ambaye ameingia kwenye headlines ama anazungumzwa sana pia kuhusiana na yeye kuwepo kwenye hiyo show, na Diamond Platnumz pia amethibitisha kuhusiana na hilo. Kwa hiyo watu wengi ambao wapo ni wale ambao wana mchango, na kama ulikuwa pengine umesahau kwamba logo ile ya WCB Wasafi ndiye ambaye aliitengeneza, namzungumzia mtu mzima Kifesi ndiye ambaye alitengeneza logo ya WCB Wasafi, na leo hii anatajwa kuwa inatajwa kwamba ni miongoni mwa logo maarufu sana machoni mwa watu, na kupitia hilo Diamond Platnumz ametambua pia kila ambacho alikifanya mtu mzima Kifesi, na amekiri pia kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana, asingeweza kwa kipindi chote hicho mpaka miaka 10 ambayo anaenda kuikamilisha. Kwa hiyo pia Kifesi anatajwa miongoni mwa watu muhimu sana kwenye career ya muziki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Kifesi yuko ndani, lakini pia QBOY Msafi hatimaye mambo ya kidunia yamepita na sasa wanakutana live ama wanakutana pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Kitu gani ambacho kitatokea baada ya watu hawa kuweza kukutana? Tusubirie tuweze kuona. Drop your comment. See you next time.